Bana, taarifa mbaya ambazo zinatoka pale nchini Urusi ni kutokea kwa tetemeko kubwa sana la ardhi ambalo limetikisa eneo la Kamchatka na limetawala katika eneo la Pasifiki. Hii ni taarifa ambayo imetolewa leo. Tetemeko kubwa la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha 8.8 limeikumba rasi ya Kamchatka nchini Urusi mapema leo tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 na kusababisha tsunami katika maeneo kadhaa ya bahari ya Pasifiki, ikiwa hili ni tukio kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika eneo hilo tangu mwaka 1952. Wimbi hilo la tetemeko lilifuatiwa na mishtuko ya baada ya mtetemeko na likasababisha hali ya tahadhari kuongezeka katika mataifa mbalimbali ikiwemo Urusi, Japan, Marekani, Canada na hata kule Mexico. Chanzo cha tetemeko hilo kimetokea majira ya saa 11 na dakika 30 alfajiri, na ikiwa ni moja kati ya muda ambao watu wengi walikuwa wamepumzika kwa muda wa saa za kule Kamchatka, ambapo ni sawa na saa 11 na dakika 30 kwa saa za kule Tokyo, na lilikuwa umbali wa kilomita 136 kusini mashariki mwa mji wa Petropavlovsk Kamchatka. Kwa mujibu wa huduma ya jiolojia ya Urusi, hili ni dhoruba kali zaidi kuwahi kutokea kwenye eneo hilo katika kipindi cha miongo kadhaa. Tsunami hii imeangukia katika visiwa vya kule Kuril, ambapo wimbi la kwanza la tsunami limekwisha fika katika mji wa Severo-Kurilsk uliopo katika visiwa vya Kuril kaskazini, na mamlaka za eneo hilo zimetengeneza na kutangaza tahadhari na kuamuru wakazi wahamie maeneo ya juu ili kujiepusha na hatari ambazo zinaweza zikatokea. Wimbi la tsunami lenye urefu wa takribani sentimita 30 limerekodiwa katika pwani ya Hokkaido kaskazini mwa Japan. Mamlaka ya hali ya hewa ya Japan JMA imeonya kwamba mawimbi yanayofuata yanaweza kuwa ni marefu zaidi yakifuatana na tetemeko kubwa ambalo litatokea. Majira ya saa 10 na dakika 56, mawimbi ya sentimita 60 yalifika katika mji wa Hamanaka na bandari ya Kuji kwenye kisiwa kikuu cha Honshu. Ilipofika majira ya saa 10 na dakika 48, wimbi lingine la sentimita 50 liliripotiwa kufika katika bandari ya Ishinomaki, huku video zikionyesha mawimbi madogo yakisambaa hadi mto Kunjukul katika mkoa wa Chiba. Waziri wa mambo ya dharura wa Urusi Sergei Lebedev amesema kwamba wimbi la tsunami lenye urefu wa mita 3 hadi 4 limeshuhudiwa katika wilaya ya Elizoviskai, ambapo abiria waliokuwa katika uwanja wa ndege wa Elizovo walilazimika kuhamishiwa baada ya dari na mapambo ya ndani kuharibiwa na tetemeko hilo. Kituo cha kitaifa cha onyo la tsunami cha Marekani kimetoa tahadhari katika pwani yote ya magharibi ya Marekani kutoka California hadi kule Alaska pamoja na jimbo lote la Hawaii, ambapo gavana wa California Gavin Newsom amethibitisha kuwepo kwa tahadhari rasmi katika eneo la kaskazini mwa jimbo hilo, hususan kutoka maeneo ya Cape Mendocino hadi mpaka wa Oregon. Maafisa wa dharura katika eneo la Honolulu wanasema Hawaii ina muda wa takribani saa 2 kabla ya mawimbi kufika, na wamewataka wakazi wa maeneo hayo kuhama na kuelekea katika sehemu za juu. Nako huko Mexico, jeshi la wanamaji la Mexico limetangaza kwamba mawimbi ya tsunami yanatarajiwa kufika katika pwani ya Ensenada karibu na mpaka wa Marekani kuanzia majira ya saa 10 alfajiri kwa saa za Mexico, na mawimbi ya kati ya sentimita 30 hadi 100 yanatarajiwa kuenea hadi mikoa ya kusini ikiwemo ile Chiapas. Ingawa hayatarajiwi kuwa na uharibifu mkubwa, lakini tahadhari zimetolewa. Wakazi wa Japani wamepewa maelekezo ya kuhama, ambapo Wizara ya Usalama na Usimamizi wa Moto na Maafa kule Japan imetoa maagizo kwa watu wasiopungua 900,000 kuhama katika miji 133 ya pwani kuanzia maeneo ya Hokkaido hadi kule Okinawa. Taarifa rasmi zinasema hakuna majeruhi ambao yamejitokeza hadi hivi sasa. Video kutoka katika kituo cha saratani cha Kamchatka kimeonyesha madaktari wakikamilisha upasuaji licha ya tetemeko kutokea wakiwa ndani ya chumba cha upasuaji. Waziri wa afya wa Kamchatka Oleg Melnikov amesifu ujasiri na weledi wa madaktari hao ambao walikataa kutoka licha ya hatari ambayo imekuwepo. Katika mkoa wa Chiba mashariki mwa Japan, video za mitandaoni zimeonyesha angalau nyangumi wanne wakiwa wamebebwa na mawimbi hadi kufa katika ufukwe wa Tateyama, tukio ambalo limehusishwa na mabadiliko ya ghafla ya bahari kutokana na tsunami hiyo.
Tetemeko hili kubwa la ardhi limetikisa si tu ardhi ya Kamchatka bali pia roho na mioyo ya mamilioni ya watu wa kanda ya Pacific. Wakati mataifa mbalimbali yakichukua tahadhari, tukio hilo pia linakumbusha hatari ya asili ambayo isiyotarajiwa na umuhimu wa maandalizi haraka, mshikamano wa kimataifa na mawasiliano zaidi. Na tunapozungumza hadi hivi sasa ni kwamba ripoti nyingine ambazo zimetokea zinadai kwamba gavana wa mkoa wa Sakhalin anafahamika kama Valery Limarenko anasema kwamba mara tu baada ya tetemeko hilo kutangazwa, wakazi wote wa Severo-Kurilsk, pia mji wenye idadi ya watu wasiopungua 25,500 waliamriwa kuhamia katika maeneo ya juu yaliyopo katika umbali wa fukwe. Wimbi la tsunami liligonga pwani ya mji huo muda mfupi baada ya tetemeko hilo kutangazwa, na ambapo picha na video ambazo zimechapishwa kwenye mitandao ya kijamii na runinga zimeonyesha maji yakisambaa kwenye maeneo ya ufukweni, huku sauti za ving'ora vya tsunami ikisikika katika maeneo mbalimbali. Ingawa hakuna taarifa za vifo wala majeruhi ambazo zimetangazwa moja kwa moja, kiwanda cha kuchakata samaki cha Alaidi kilichopo Severo-Kurilsk kimeripotiwa kuzama kwenye sehemu kubwa na wafanyakazi wake wote walikuwa wameondolewa kabla halijatokea tukio hilo. Kwa mujibu wa Gavana Limarenko, vikosi vya dharura vinaendelea kufanya kazi kwa hali ya tahadhari ya juu ili kuhakikisha usalama wa raia kurejea katika hali ya kawaida. Na mkurugenzi wa kituo cha mitetemeko ya Yuzhnov Sekalinski anayefahamika kama Elena Semenova amesema maeneo yote katika mnyororo wa visiwa vya Kuril yanafuatiliwa kwa umakini zaidi. Hii ni tsunami kubwa ambayo imetokea. Lakini tufahamu kwamba tunapozungumzia eneo la Kamchatka si tu labda ni mara ya kwanza kutokea matetemeko, hapana. Urusi imewahi kukumbwa na tsunami mara kadhaa, hasa katika maeneo ya mashariki ya kati ya taifa, mashariki ya taifa hilo, maeneo ya rasi ya Kamchatka, visiwa vya Kuril pamoja na Sakhalin ambapo vipo katika ukanda wa mto Pacific, kwa maana ya ile Pacific Ring on Fire, eneo maarufu sana ambalo limekuwa likishuhudia au kurekodi matukio mbalimbali ya tsunami. Tutaiangazia tsunami ya mwaka 1952 kule Kamchatka, ambapo tukio la tetemeko la kubwa la ardhi ambalo lilikuwa na ukubwa wa kipimo cha 9.0 lilitokea karibu na rasi ya Kamchatka mnamo Novemba 4 mwaka 1952. Lilisababisha tsunami kubwa sana ambayo iligonga pwani ya mashariki ya Urusi na hata kuvuka bahari ya Pacific kufikia sehemu za Hawaii, Alaska pamoja na Japan. Miji ya pwani kama Severo-Kurilsk iliharibiwa vibaya na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 2000 nchini Urusi. Hili ndilo tukio kubwa la tsunami kuwahi kutokea nchini Urusi hadi sasa, na leo tumeona sasa limetokea tsunami kubwa zaidi. Tsunami ya mwaka 1737, tukio la tetemeko kubwa la ardhi lilitokea mnamo Oktoba 3 mwaka 1737 karibu na pwani ya Kamchatka, na taarifa za kihistoria zinasema kwamba tetemeko hilo lilisababisha tsunami kubwa ambayo ilifuta vijiji kadhaa na watu wa asili ya eneo hilo. Mwaka 1923 Sakhalin pamoja na Kuril, tetemeko la ardhi lilitokea mashariki ya visiwa vya Kuril na kusababisha tsunami ambayo iligonga pwani ya mashariki ya Sakhalin pamoja na kule Kuril na iliripotiwa kusababisha uharibifu mkubwa, lakini idadi ya vifo haikuwahi kutangazwa. Urusi pia huwa inakumbwa na tsunami ndogo ndogo na zakati, ambapo katika maeneo mbalimbali tunaona tetemeko la kule Tohoku, Japan mwaka 2011, mawimbi madogo yalifika katika pwani ya Kuril na kule Kamchatka, lakini tetemeko la Chile 1960 lilisababisha mawimbi kufika hadi katika maeneo ya Kuril umbali wa maelfu ya kilomita. Kwa hiyo maeneo ya mashariki ya mbali ya Urusi yako juu ya mipaka ya zile tectonic plates, kwa maana zile sahani za tectonic, na haya maeneo yamekuwa yakikumbwa na mitikisiko mikubwa sana ambayo yamekuwa yakisababisha matetemeko ya ardhi ambayo yana kina kirefu, na hii ndiyo sababu ya kutokea kwa matetemeko haya katika maeneo haya. Kwa hiyo Urusi, hasa maeneo ya Kamchatka na visiwa vya Kuril, ni miongoni mwa maeneo ambayo yapo na hatari kubwa sana ya tsunami katika eneo la Pasifiki, kwa sababu historia inaonyesha kwamba taifa hili limekuwa likikumbwa na matukio mengi ya tsunami, ikiwemo mojawapo ya matukio mabaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Na serikali ya Urusi imeweka mifumo ya tahadhari ya tsunami na kituo cha ufuatiliaji wa mitetemeko katika eneo hili ambayo imekuwa ikipunguza madhara pamoja na majanga, na ndio maana hata leo mnaona tunapozungumza ni kwamba bado hakuna taarifa za athari za moja kwa moja ambazo zimetokea kutokana na namna ambavyo zile tahadhari zilitokea katika maeneo hayo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.